Rais wa Rwanda Paul Kagame amewataka Waafrika kubadili mtazamo wao na kuacha tabia ya kuvutiwa na mafanikio ya watu kutoka nje ya bara hilo ambalo ameliita la kipekee, akisema Afrika ina watu wenye uwezo mkubwa ambao wanapaswa kuungwa mkono na kuthaminiwa. Akizungumza katika kongamano lililopewa jina The Africa Mindset Reset Forum ambalo limefanyika Kigali, Rwanda, ambapo akizungumzia kuhusu fikra na mwenendo wa Afrika katika kujenga maendeleo yao, Kagame amesema kuna haja ya kujiuliza kwa nini Waafrika wamefikia hatua ya kuwa watazamaji na wasifiaji wa mafanikio ya wengine badala ya kufanya mambo makubwa yatakayowafanya wajivunie wao kwa wao. Kwa nini tumefikia hatua ambayo tumebaki tu kuwatazama na kuwafurahia wengine? Na ninaposema wengine simaanishi wengine miongoni mwetu, bali wale walio nje ya bara letu, amesema Kagame. Amesema ndani ya Afrika tayari wapo watu wenye uwezo wa kufanya mambo makubwa na yenye manufaa. Hivyo badala ya Waafrika kuendelea kutazama nje, wanapaswa kuwaunga mkono watu hao na kushirikiana nao kujenga mafanikio makubwa zaidi. Kwa nini tusifanye mambo yatakayotufanya tujivunie sisi kwa sisi? Miongoni mwetu wapo watu wenye uwezo wa kufanya mambo mazuri. Kwa nini tusijiunge nao na kufanya hivyo hivyo? Amehoji. Kwa mujibu wa Kagame, mtazamo wa kuamini na kuvutiwa zaidi na kila kinachotoka nje ya Afrika una athari kubwa zaidi ya kisaikolojia, kwa sababu unaweza kulifanya bara la Afrika kuwa tegemezi na kukubali kuwa tegemezi na kukubali maamuzi na masharti kutoka kwa wengine. Amesema matokeo yake ni Waafrika kuendelea kulalamika kuhusu hali wanazokabiliana nazo badala ya kubadilisha fikra hizo na kuchukua hatua. Kagame amesisitiza umuhimu wa taasisi za elimu na maeneo ya mijadala kuwa sehemu ya kuzalisha mawazo yanayoweza kubadilisha namna Waafrika wanavyojiona na namna wanavyotenda. Amesema mawazo hayo hayapaswi kubaki katika mijadala pekee, bali yanapaswa kutafakariwa kwa kina na hatimaye kuwa msingi wa tabia, maamuzi na hatua ambazo Waafrika watachukua katika kujenga mustakabali wao.
Human beings, Africans, even human beings, we need to challenge ourselves and say, why? Why do we have even gone to a point where we are reduced to simply admiring others. And others meaning not others among us, no, others outside of the continent. Why don't we do things so that we can actually admire each other? Among us, there are people who are capable of doing good things, and why don't we join them and do exactly that instead? And that attitude, that mindset of admiring others is what reduces us to being subjects of all kinds of dictates. And for us, we are reduced to lamenting and complaining and yeah, you see. We just have to, and this is a place, this is a school, that's ideas here that really we should reflect on, and that should drive our behaviors and actions going forward.